Hello everyone, na imani wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, ni developer. Napenda sana coding. Basi leo tutaendelea na session yetu kuendelea kujifunza kuhusu Laravel 8. Please, kwa wewe ambao una notebook, naomba uandae notebook yako kwa ajili ya kuandika vitu vya muhimu. Baada ya kumaliza kuinstall Laravel, kitu cha kwanza tutakuja kwenye PC yetu, tutakuja tuta search XAMPP ili kuweza kuistart. Tuta click hapo XAMPP, then tuta start. Baada ya hapo then utafungua editor yote ambayo unaipenda. Mimi napenda sana kutumia Visual Studio Code. Kwa hiyo nitaifungua Visual Studio Code yangu. Baada ya kufungua Visual Studio Code yangu, nitakuja kwenye file, nitasema open folder. Then tena pale ambapo nilikuwa nimehifadhi folder langu la Laravel, nitali-click, nitasema select folder. Baada hapo folder yangu litafunguka kama hivi. Folder yangu ishafunguka kama hivi, utakuta kutakuwa na mafolder mengi, ambapo ndani ya mafolder kutakuwa na mafaili mengi. Kwa mfano hapa tunaona kuna apps, ndani ya apps kuna mafolder mengine, kuna Bootstrap, kuna database, kuna public, kuna resources, kuna routes, kuna storage, kuna vitu vingi tu ambavyo kadri muda unavyozidi tutaendelea kuzidi kujifunza pia. Lakini leo kitu ambacho natamani tujifunze kuiconnect sasa Laravel yangu na database yangu. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye env, tufungue hapa Chrome tuone. Hapa tukija kwenye Chrome, baada ya kufungua tukisema localhost, tukisearch tutapewa kwa nini? Kwenye database, kuja kupewa kwa database. Tuseme nataka tutengeneze sasa database yetu mpya, tunasema new tweet maybe Chris. Nikisha create sasa, ni namna gani tuta connect database yetu na nini na Laravel project yetu. Kwa hiyo tutakuja kwenye Visual Studio Code, then tutakuja hapa kwenye env. Ukishafika hapa kwenye env, utakuja kwenye hili hapa neno limeandikwa database db database. Utabadilisha hapo, utasema nini? Utaandika jina la database yako. Kwa hapa nilikuwa nimeita Chris, hapa ndipo nitasema nini? Nitasema Chris. Username tutaacha hii root, then kwa sababu tukiweka password yote na hapo nini tutapacha blank, hatutaandika chochote kile. Okay, natumaini mmeendelea. Asante sana kwa hii short session. Okay, asante. Tutakutana muda mwingine.